Tulipokuwa tumekomea katika episodi ya kwanza ni mara baada ya kumshuhudia mwanamama Andine akiwa anatoka katika bahari, lakini akiwa anatoka na lile vazi ambalo inaaminika kwamba hili vazi ukilifukia tu nje ya bahari, huyu kiumbe wa majini anayefahamika kama Andine atakuwa na uwezo wa kuishi nje ya bahari kwa kipindi cha miaka 7 bila bugza yoyote. Hasa leo yule mtoto Ann alikuwa anamuuliza Andine, je, hili ndilo lile vazi? Na Ann alikiri wazi kwamba ndiyo lenyewe kabisa, lakini nataka niishi nje ya bahari, kwa tunatakiwa tukaende tukalifukie. Basi wakatoka nje ya bahari na kulifukia lile vazi, lakini Andine akamhamasisha sana Ann na kumwambia kwamba unatakiwa kuniahidi kwamba hautomuonesha mtu yeyote sehemu hii. Sasa siku ya leo mwanamama Andine akiwa ameambatana na Mwamba Sarakyu pamoja na haka kabidada Ann wakaanza kutembea katika maeneo ya bahari kwenda kutafuta samaki, lakini kuna mtu aliyekuwa na nywele nyeusi. Huyu jamaa alionekana kuwa kama vile anatafuta kitu ambacho hajawaambia wananchi anatafuta kitu gani. Alikuwa bize sana siku ya leo. Hasa siku ya leo kabidada Ann kakataka kumdhibitisha huyu Andine kwamba sio samaki mtu kwa kuweza kujitupia katika maji. Baada ya kutupia katika maji, mwanadada akamfuata na hakubadilika kabisa kuwa samaki. Kumbuka yote hiyo ni kwa sababu ya lile vazi ambalo alikuwa amelifukia nje ya bahari, na hili vazi litamsababisha huyu mwanadada aendelee kukaa nje ya maji kwa kipindi cha miaka 7 asibadilike kuwa samaki. Basi Mwamba Sarakyu akamchukua mtoto wake na akawa anamrudisha nyumbani kwa mama yake, yule mke wake ambaye alikuwa ameachana naye. Lakini ile anafika tu anaambiwa kuna mtu mmoja alikuja akiwa na nywele nyeusi, anamuulizia mwanadada anayefahamika kama Andine, ana shida naye sana akasema. Mwamba Sarakyu alipopata tu taarifa hizo kwamba Andine anatafutwa, basi akamfuata huko aliko, akamchukua akampeleka kule nyumbani katika nyumba ya marehemu mama yake. Na leo bidada Andine akawa anamuuliza Mwamba, kwa nini watu wanakuita Sakas? Akasema ili jina nilikuwa naitwa kipindi hicho kwa sababu ni jina ambalo lilikuwa linamaanisha utukutu, fujo, mtu mwenye dharau. Andine akauliza, sasa kwa nini hilo jina liliacha kwa wakati gani na nini ambacho kilikusababisha uache vitendo hivyo vyote viovu? Anasema siku moja nirudi nyumbani nikiwa nimelewa sana na nikagundua kwamba hata mke wangu naye pia alikuwa amelewa, alafu mtoto wetu amelala chini, hali yake sio nzuri. Na kutokea wakati huo Mwamba akaamua kusema kwamba mmoja wao lazima abadilike kabisa tabia yake, asinywe kabisa pombe. Lakini mke wake alikasirika kusikia habari hizo, akamfukuza mume wake. Jamaa anasema kutokea wakati huo akawa yuko single, anamaanisha kwamba mpaka dakika hii kwamba yuko single. Na jamaa akawa anaongea hayo huko anamsogelea bidada. Bwana we. Wakajikuta story ya huzuni imegeuka kuwa furaha kitandani. Dakika hizo hizo bana, show kibabe ikapigwa. Na Mwamba tena kama kawaida yake akatimba katika eneo la kitubio, akamkuta padre akasema, unajua yule bidada Andine ni bidada ambaye analeteaga bahati njema sana katika shughuli zangu za uvuvi, lakini kwa sasa hivi nimevuka mipaka kidogo, kwani nimetokea tu nimekula pale. Jamaa anatoka tu kwa padre anakutana na yule mwanaume mwenye nywele nyeusi ambaye mara nyingi sana anamuuliziaga bidada Andine. Akaanza kumwambia, nasikia kwamba wewe huwa unashinda na kiumbe ambaye ametokea baharini, ni kweli? Lakini jamaa hakutaka kupoteza muda wake kujibizana na huyu mshamba huyu. Moja kwa moja akawa amewasha gari yake, huyu akawa anaelekea nyumbani. Lakini huku upande wa pili mwanadada Andine akiwa amelala chumbani akagundua kwamba kuna mwanga wa gari unakuja nyumbani kwake. Dada akachomoka haraka sana akaenda kujificha. Alijua tu atakupo ni yule mwanaume ambaye ana nywele nyeusi ambaye huwa muda mwingi anamtafuta. Lakini huku upande wa pili mtaalamu Sarakyu akiwa amemtoka kumchukua mtoto wake katika eneo fulani bila matibabu, anamrudisha nyumbani, anagundua mlango umefungwa na funguo ziko kwa mke wake ambaye tayari ni mlevi, yuko kalewa vibaya mno. Mwamba ikabidi kuanza kutimba mitaa ya baa kwenda kumtafuta mke wake. Anakutana naye mke wake yuko bize kuchela pool table. Alipotoka nyumbani moja kwa moja akaelekea kule katika nyumba ya mama yake marehemu. Anafika anagundua kwamba nyumbani vitu vimeharibiwa sana. Akaanza kumtafuta bidada Andine, atakupo yuko wapi na ni nani ambaye ameharibu haribu nyumba kiasi hiki? Mwamba katika harakati za kutafuta sana akabahatika kumkuta bidada amejificha katika mapango fulani. Akaulizwa, oh, mbona umejificha huku? Lakini akasema mume wangu amekuja kunichukua, anataka kunirudisha baharini. Kwa hiyo kumbe yule jamaa mwenye nywele nyeusi naye ni kiumbe kutokea baharini kama alivyo huyu mwanamke Andine. Sarakyu akaanza kumwambia Andine kwamba wewe una uwezo wa kuwatimizia watu vitu ambavyo wanavipenda, lakini kwa nini na wewe usiwaze kutimiziwa kitu cha kutosumbuliwa kabisa na wewe mwanaume wako? Lakini Andine akasema ni ngumu sana kufanya kitu kama hicho, ila mimi ninachotamani ni kuona siku moja mtoto wako amepona mazima. Naye Mwamba Sarakyu akasema ninachotamani katika maisha yangu ni kuishi na wewe milele. Asa huku upande wa pili bana, mke wa Mwamba Sarakyu yule ambaye ni ex wake alikuwa akiendesha gari siku ya leo, na kwa sababu alikuwa anaendesha akiwa amelewa akapata ajali ndogo kwa kuweza kugongana na mtu, na hakuwa mwingine bali ni mwanaume wake na mwanadada Andine. Ilikuwa ni taarifa kubwa, kwani ni ajali ambayo kiasi chake ilitikisa tikisa katika maeneo ya mji huo. Basi moja kwa moja Mwamba ikabidi kutimba pale katika eneo la tukio akiwa na mwanadada Andine.
Na ile wamefika tu bila kupoteza wakati, wakaanza moja kwa moja kutoa msaada kwa mtoto wao ambaye ni mlemavu wa miguu. Kisha moja kwa moja wakafuata kwa mke mtu ambaye naye alikuwa na hali mbaya sana. Hasa mke mtu bana, baada ya kupata ile ajali amefanyiwa matibabu, kwa sasa hivi anaendelea vizuri na amesema kwamba ataacha kabisa kunywa pombe, lakini kwa sharti moja tu. Sarah Q anatakiwa kuachana na huyo mwanamke Andine, asiwe anashirikiana naye kwa chochote kile, alafu waishi yeye mke na mume pamoja na mtoto wao basi. Alafu huyu mwanamke akasema, unajua kwa nini tumeweza kupata ajali mimi pamoja na mwanao? Ni kwa sababu wewe uko na huyo kiumbe anayefahamika kama Andine, na ndiyo kawaida yake huwa inafanyikaga hivyo hivyo. Kwa hiyo huyo mwanamke atakuwa anakupa wewe bahati, lakini sisi kwetu itakuwa ni mikosi juu ya mikosi kila siku. Hasa mwamba ambavyo anampenda mtoto wake, alafu eti mwanamke Andine atakuwa ndio mikosi. Basi siku ya leo akawa amemtoa out Andine na akampeleka mbali kidogo ya bahari, akamwambia nisubirie hapo nakuja sasa hivi. Lakini wakati mwanadada Andine amekaa hapo akawa anafikiria namna gani ambavyo mwamba anamwacha, akagundua kabisa kwamba jamaa anamwacha na anaondoka hatorudi tena. Akawa anamfuata ili lengo aweze kumwaga kwa amani na kumtakia maisha mengine mema, lakini mwamba akasema endelea kubakia hapo, wewe maisha yako ni ya baharini, alafu mimi na wewe hatuendani. Jamaa akawasha boti huyo. Baadaye tunaonyeshwa mwamba Sarah Q akiwa yuko juu kabisa ya mti akiwa amelala usingizi. Babake akawa anakuja kumwamsha pale na kumshusha kidogo, anataka kuongea naye. Babake akawa anasema kila kizuri kinagharamikiwa na kila kibaya huwa kinakuja mara baada ya kizuri kuchokwa. Basi bwana, hayo ndio maneno ya hekima ambayo baba mtu alikuwa amempatia mtoto wake. Ile mwamba ametoka tu hapo kwa babake, moja kwa moja kama ameelekea hospitalini kwenda kumchukua binti yake Annie. Sasa wakati amembeba binti yake, binti yake akawa anauliza Andine yuko wapi? Lakini mzee akasema ameshaondoshwa na hatawahi kurudi huku tena hata siku moja. Lakini Annie akasema atarudi tu kwa sababu kuna kitu ambacho kitamsababisha aendelee kurudi huku kila siku. Unajua ni kitu gani? Ni lile vazi ambalo yule mwanamke alikuwa amelifukia pamoja na aka kabidada. Kumbuka lile vazi ndo linamsababisha yule samaki mtu aendelee kuishi katika maeneo ya ardhi kavu kila siku na hatosahau kuja kurudi huku. Na kabidada kalikuwa hata hakana wasiwasi kanavyoendelea kuongea hayo maneno huku kanaendelea kubadilisha channel katika television. Mzee akawa anasema wewe unaongea unamaanisha nini hivyo? Lakini Annie akagoma kabisa kuongea kwa nini ameongea yale maneno. Eh bwana we. Sasa wakati Annie anaendelea kubadilisha badilisha channel, kuna wimbo ukao na play ukao unaimba. Sarah Q akakumbuka kwamba huu ndio wimbo ambao yule bidada Andine alikuwa anamwimbia, na huu wimbo inaonekana ni wa mtu wa kawaida kabisa, na bidada ndo alikuwa anauimba wimbo huu ambao ulikuwa unamletea mwamba bahati. Jamaa ndo akawa ameshtuka, isije ikawa bidada Sarah Q ni kiumbe wa kawaida, yani ni binadamu wa kawaida tu. Akapata hofu sana. Mwamba akafunga safari moja kwa moja mpaka katika yale maeneo ya bahari alikokuwa amemtelekeza bidada. Akaanza kumuuliza, wewe ni nani? Nataka uniambie ukweli. Bidada Andine akasema yeye ni mfungwa kutokea nchi ya Romania na alikuwa anatumiwa kwa madawa ya kulevya, alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, hivyo akawa amefungwa. Akasema hata yule mwanaume ambaye nilikuwa nimeongozana naye alikuwa ni mwanaume ambaye ni mpenzi wangu, na yeye ndio ambaye tulikuwa tumesafiri naye tukiwa tumebeba madawa ya kulevya mengi sana. Kwa bahati mbaya vikosi vya serikali vikaweza kutukamata. Baada ya kutukamata, akaniambia nirukie katika maji na yale madawa ya kulevya. Nikaingia katika maji. Nilikuwa najua sana kuogelea, lakini nilivyoogelea baada ya muda fulani nikakosa nguvu. Na katika hali ambayo hata haikutarajiwa ndo nikajikuta nimetua katika neti zako. Mwamba Sarah Q akasema, haya niambie jina lako halisia sasa, wewe ni nani? Ukiachana na jina la Andine ambao unasemaga kwamba wewe ni kiumbe kutokea baharini, wewe ni nani sasa jina lako kamili? Bidada akasema anaitwa Joanna. Hasa yule mwanaume ambaye wakati mwingi anamtafutaga bidada Andine, huyu mwanaume ndiye ambaye mwanaume wake, na anamtafuta bidada, lengo ni moja tu, amuoneshe madawa ya kulevya aliyokuwa amekimbia nayo yako wapi. Na ile wamefika tu nyumbani, mwamba akachukua bunduki akawanyoshea wote wawili, Ani pamoja na mwamba Sarah Q, akasema tunataka mtuambie madawa ya kulevya yako wapi, bila kusema hivyo tutakwenda kuwateketeza hao. Basi bidada Andine ambaye kwa sasa anaitwa Joanna akaamua kusema ukweli ni wapi madawa ya kulevya yalipo kutoka kile kipindi alipokuwa amezamia na kuibuka nayo. Hasa alikumbuka lile koti ambalo bidada alisema ni koti la samaki wa baharini ambalo kama samaki akiliweka basi anaweza akaendelea kuishi katika maeneo ya nchi kavu. Lile koti ndio orodha na madawa ya kulevya yako mule kama yote. Kwa hiyo wao walikuwa wanalifukia koti la madawa ya kulevya. Basi bidada ikabidi kutoa location ni wapi madawa ya kulevya yale yalipo. Wakafika eneo la tukio, chimba sana katika lile eneo, lakini hawakuweza kulikuta lile koti la madawa ya kulevya. Bidada Ani akakiri wazi kwamba ni kweli yeye ndo alikuwa amelihamisha lile koti kwa sababu hakutaka mtu yeyote aje kuliiba lile koti. Bidada Joanna akasema, naomba unionyeshe koti ambapo ulipoweza kulifukia, mimi nakuahidi nitaendelea kubakia. Akasema unaweza ukaliona lile koti alafu ukaondoka mazima ukaingia baharini tena wewe. Akasema nakuahidi nitabakia daima. Basi ikabidi Ani aweze kusema kwamba nililichukua lile koti nikaliingiza chini kabisa kwenye bahari upande wa maeneo ya parking ya boti.
Alafu nikafunga kamba kwa juu. Kwa hiyo ukichukua ile kamba ukiivuta, basi unaweza kulitoa lile koti moja kwa moja. Andine pamoja na mwanaume wake mtu wa madawa ya kulevya, basi moja kwa moja akatimba eneo la tukio. Basi akaanza kung'ang'ania, analivuta ile kamba lengo aweze kutoa lile koti. Mwanadada akamsukumizia mwamba katika maji, mwamba akanywa maji kama yote na akajikuta amepoteza maisha pale pale. Na dakika za mwishoni mafande wakaja wakamkamata bidada Andine na kumweka ndani ya gari ya polisi. Mwamba Sara Q kama kawaida yake akatimba tena kwa mchungaji akasema bidada alikuwa ni mtu ambaye si wa taifa letu na alikuwepo ndani ya taifa letu kimakosa. Kwa hiyo siku ya kesho atakwenda kufikishwa mahakamani na bila shaka maamuzi yatatolewa kwamba arudishwe nchini kwao, lakini kama atapata uraia tu katika nchi yetu, maana yake ataendelea kuishi kwa amani huku. Nimekuja kumwomba Mungu ili siku moja bidada aje kupata angalau uraia wa kwetu, kwa sababu nishatokea kumpenda. Ni kweli kabisa kama mapenzi ya Mungu yalivyoweza kutimizwa, na ni kweli bana, suti japokuwa zilikuwa za kiuchwala uchwala na shela fulani la kuungaunga, lakini harusi kati ya wawili hawa ikawa imeweza kutimia. Hii movie imenifurahisha sana mpaka mwanzo mpaka hapa tulipoweza kufikia, lakini imeniacha na swali moja tu: ule uwezo wa bidada kuimba nyimbo na zikaleta bahati wakati yeye sio kiumbe wa baharini kweli, ni nini hasa kilikuwa nyuma ya pazia? Je, ni kwamba zile nyimbo ni kweli zilikuwa zinaongeza bahati ama imani ya mwamba Sara Q ilikuwa inaongezeka mara baada ya kumuona bidada? Kufikia hapo sisi hatuna la ziada, ni mwisho kabisa mwa tamthilia yetu hiyo ambayo tulianza nayo kuanzia episode ya kwanza mpaka hii ya pili ambayo ni ya mwisho. Basi nikukaribishe katika likapu ya Kikorea ambayo inakwenda kuanza mambo ya shuleni tena, tunarudi shuleni Korea kama kawaida, nadhani mnanifahamu upande huo. Hakikisha tu kwamba unagusa alama ya kusubscribe katika channel yetu na ya mdhamini wetu. Kumbuka tumeweza kuunganika hapo, gusa kote kuwili, na hapo ndipo ambapo recap ya Kikorea inakwenda kuanza kwa fujo kuanzia sasa hivi.